Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 9 huwa ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya moyo duniani. Kwa maana hiyo, sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na wadau wetu One New Heart pamoja na For Hearts and Souls kutoka nchini Marekani, tuliona tuadhimishe siku hii ya leo kwa kuwahudumia watoto wa Tanzania wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema tumia moyo kwa kila moyo, kwa maana ya use heart for every heart. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho haya ya siku ya moyo duniani. Kwa hiyo tuliona tuitekeleze hii kauli mbiu kwa kutumia mioyo yetu kuhudumia mioyo ya watoto wenye matatizo ya moyo. Na huduma hii tunaitoa bure bila malipo, kwa maana ni serikali pamoja na hawa wadau kwa kushirikiana ndo zinagharimikia matibabu ya hawa watoto. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba magonjwa haya yasiyokuwa ya kuambukiza yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kubwa sana hapa nchini. Na moja ya magonjwa ni haya magonjwa ya moyo, na yenyewe ni magonjwa ambayo yanaongezeka kwa kasi, na magonjwa mengine ambayo tunafahamu yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo sisi tuliona tuanze kutoa hii huduma siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 9, na ambapo tumeweza kufanya uchunguzi kwa watoto wapatao 68. Hawa watoto wametoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, si Dodoma peke yake. Kuna watoto wametoka Mwanza, kuna wengine wametoka Dar es Salaam na wengine wametoka mikoa ya pembezoni kama Mbeya, Morogoro na kadhalika. Kwa hiyo na hawa watoto 68 baada ya kufanyiwa uchunguzi, watoto 62 walibainika kuwa na matatizo ya moyo yanayohitaji matibabu, kwa maana ya 91% ya watoto waliochunguzwa waliofika hapa walibainika kuwa na matatizo ya moyo. Lakini simaanishi kwamba hawa watoto kwamba wamekuja hapa bila kuwa na dalili, kwa maana mtu akiona ile takwimu hizi zinaweza zikamshtua. Ni kweli ugonjwa ni mkubwa, lakini kwa maana ya hawa wagonjwa au watoto 68, ina maana ni watoto ambao walibainika kuwa na dalili za magonjwa hayo kutoka hospitali mbalimbali ambazo zinatuzunguka huko walikotoka. Ina maana waliwaona wakabaini wana dalili za magonjwa ya moyo, na baada ya kufika hapa waliofanyiwa uchunguzi, na ndio maana unaona 91% hao waliokuja wote wamebainika kweli kuwa na matatizo ya moyo. Kwa maana hiyo haya matatizo yapo ni mengi, na niwashukuru sana wenzetu madaktari walioko kule kwenye hospitali mbalimbali za rufaa za mikoa na za wilaya ambao wanaendelea kuwabaini hawa watoto na kuwatuma hapa kwetu. Waendelee kufanya hivyo, na kwa takwimu hizi zinaonekana kabisa kwamba wamejitahidi sana katika kuwatambua watoto na kuwaleta hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana na waendelee kuwachunguza na kuwabaini na kuwatuma hapa. Kwa hiyo hawa watoto 62 kwa maana ya kwamba waliobainika kuwa na matatizo ya moyo, ina maana wanahitaji wapatiwe huduma, aidha kutumia dawa, kufanyia upasuaji wa kufungua kifua au upasuaji usiohusisha kufungua kifua. Na toka tulivyoanza tumeweza kuhudumia watoto watatu kwa maana ya kufanyiwa upasuaji wa kufungua kifua. Na leo tunatarajia kufanyia wagonjwa wawili wengine na kesho mgonjwa mmoja, na kufanya jumla ya wagonjwa 6. Lakini pia tulifanikiwa kufanya uchunguzi kwa wagonjwa wawili pasipo kufungua kifua, kwa maana ya kutumia mtambo wa Cath Lab. Kama tunavyofahamu mtambo huko hapa Benjamin Mkapa na unatumika, serikali iliwekeza na sasa unaendelea kuwahudumia wananchi. Kwa maana hiyo jumla ya watoto ambao tunatarajia kuwahudumia, tutakuwa na jumla ya watoto 6 kwa ajili ya kufungua kifua, lakini wale watoto wawili ambao tumewahudumia kupitia mtambo maalum wa Cath Lab. Na kama nilivyoeleza kwamba watoto hawa tunawahudumia bila malipo, kwa maana ya wadau wamesaidia kuleta baadhi ya vifaa tiba na dawa, lakini pia kuna gharama ambazo serikali kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa imeweza kuzibeba. Kwa hiyo wanapata hizo huduma bila malipo. Na kwa wastani huduma ya kuziba kwa mfano matundu kwenye moyo kwa kutumia Upasuaji au huo mtambo wa cath lab kwa maana ya cardiac catheterization laboratory inagharimu kuanzia takriban milioni 4.5 hadi milioni 9. Na kwa takwimu za haraka haraka kwa hawa wagonjwa watano ambao tumeshawahudumia mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 30 ambayo imetumika. Hii ni ukiachana na dawa ambazo zimetumika, hii kwa gharama tu kwa zile consumables za kwenye chumba cha upasuaji, lakini pia kwenye cath lab. Ina maana ukiweka na dawa na huduma zingine ni maradufu ya hizo gharama ambazo nimezisema. Lakini sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa tunaona nini katika takwimu zetu za kila siku, na hadi tukaona ni vyema tutafute hawa wadau wa kushirikiana nao, ni kwamba tunabaini kuna ongezeko kubwa la matatizo au la magonjwa ya moyo tunayaona kila siku kupitia wataalamu wetu walioko hapa. Ukiangalia takwimu za mwaka 2020 kwenye kliniki yetu ya magonjwa ya moyo tulikuwa tunaona takriban wagonjwa 150 mpaka 200 kwa mwezi. Lakini leo hii tunaona wagonjwa 1300 hadi 1500 kwa mwezi. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kuwa ugonjwa huu unazidi kuongezeka kwa wananchi, ambapo sasa unaathiri afya zao na kupunguza nguvu kazi ya kuzalisha mali. Kwa hiyo ni vyema kabisa kama serikali ambavyo imekuwa ikituelekeza kuzingatia masharti tunayopewa na wataalamu wetu wa afya ya kujikinga na maradhi haya. Tunaamini na sisi kama watoa huduma za afya tungependa zaidi watu wajikinge kuliko kusubiri kuja kupata magonjwa haya na kusababisha gharama kubwa kwa serikali, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Na kwa takwimu zetu hapa pia zinaonyesha kwamba ugonjwa unaoongoza hapa ni shinikizo la damu. Takriban 60% mpaka 70% za wagonjwa wanaokuja hapa kwa matatizo ya moyo yanasababishwa na shinikizo la damu. Lakini pia kuna moyo kutanuka inayotokana na matumizi ya pombe kupita kiasi, lakini moyo kutanuka pia kwa ugonjwa wa kisukari, uvutaji wa sigara na shinikizo la damu pia. Na yenyewe tumekuwa tukiona wagonjwa wa namna hiyo. Lakini pia mishipa ya moyo kuziba kwa maana ischemic heart disease pia ni wagonjwa ambao tunawaona hapa wanaokuja kliniki, na kwa takwimu au kwa maelezo ambayo tumekuwa tukiyatoa kupitia huduma ya cardiac catheterization laboratory tumeshaweza kuhudumia wagonjwa wengi ambao wanakuja hapa mishipa ya moyo ikiwa imeziba. Lakini magonjwa ya valves kwa maana ya rheumatic heart disease pia ni wagonjwa ambao tunaona hapa, lakini matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo kwa maana congenital heart disease kwa watoto pia tunayaona hapa kwa wingi. Benjamin Mkapa ina mikakati yake ambayo imeiweka kwenye mpango mkakati kwa baada ya kuona ongezeko kubwa la maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza hususan magonjwa ya moyo, tumeona ni vyema sasa tuboreshe hizo huduma hapa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na wadau kama mnavyoona wa New Heart na For Heart and Souls. Tumeingia makubaliano na hawa wadau ili tuweze kuboresha hizi huduma, na ndio maana hata katika kuadhimisha siku hii ya moyo duniani tukaona tuwaonyeshe wananchi kwamba tumedhamiria kuwahudumia na kuhakikisha kwamba wanapata matibabu hapa Dodoma. Tunaamini kuboreshwa kwa huduma hapa katikati mwa nchi, makao makuu ya nchi, itawarahisishia wananchi kuweza kupata hizi huduma kiurahisi, kwa sababu ni sehemu inayofikika kiurahisi, lakini pia ni sehemu ambayo haina changamoto kiusafiri, haina msongamano wa watu. Kwa hiyo ni rahisi kila mwananchi kuweza kuifikia kwa sababu ni katikati mwa nchi, na ndio maana tumedhamiria kwa dhahiri kabisa kwamba hospitali hii iwe ni miongoni mwa vitovu vikubwa mahiri vya kutoa hizi huduma za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wadau tuko nao hapo One New Heart pamoja na For Heart and Souls kama mnavyoona, lakini pia tumeingia makubaliano na Jakaya Kikwete, hospitali ya taifa ya moyo iliyoko Dar es Salaam, kwamba pia tutaendelea kushirikiana nao. Tumeshaingia nao makubaliano kwa kusaini MOU na wataalamu wao wiki iliyopita walikuwepo hapa kufanya tathmini kuona namna gani tutashirikiana nao. Kwa hiyo hii yote ni katika kulenga kuboresha hizi huduma, kama nilivyoeleza kwamba uwepo wa hospitali moja Dar es Salaam haikidhi mahitaji ya wananchi wote wa Tanzania kuweza kupata hizi huduma kiurahisi. Kwa hiyo sasa ni hatua muhimu kuona kwamba tunapata kituo kingine cha kuweza Kutoa hizi huduma pasipo kutegemea hospitali moja nchini. Kwa maana hiyo JKCI na wenyewe tutakuwa nao, lakini pia kupitia Wizara ya Afya tumeweza kuingia makubaliano na hospitali kubwa kabisa nchini Israeli, Sheba Medical Center. Ni hospitali miongoni mwa hospitali 10 bora duniani. Tumeweza kusaini nao makubaliano kupitia Wizara ya Afya, na sasa tutaanza kupeleka wataalamu wetu kule kusoma, lakini pia na wao wataweza kuja huku kutujengea uwezo. Na pia tumeendelea kupeleka wataalamu wetu. Kuna wataalamu ambao wanasoma nchini China, wako wengine Urusi, wengine wataenda mwaka huu Muhimbili University, katika kuboresha au kuandaa na kuhakikisha timu inakuwa kamilifu kwa maana ya timu itakayohudumia wagonjwa. Na mpango tulionao kwa muda mrefu ni kujenga jengo mahususi kwa maana la kutolea hizi huduma za matibabu ya moyo. Na kama mtakumbuka, wakati Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekuja kuzindua jengo la au mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni, tulimuelezea hii azma yetu na aliridhia kwamba serikali iko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kujenga jengo mahususi ya kutolea matibabu ya moyo. Na sasa tuko katika harakati ya kuandaa michoro na mwaka wa fedha ujao tutaanza kuomba pesa hiyo na kuanza kujenga jengo hili. Tumeona tufanye hivyo kutokana na takwimu kama nilivyoelezea. Nafasi iliyopo sasa hivi hapa ndani inayotolea hizi huduma imebanana, wagonjwa wanakuja, kunakuwa na msongamano mkubwa. Kumbe basi ni dhahiri tunahitaji tupate jengo mahususi ili kusudi hata wadau wetu wanapokuja basi wanakuwa na nafasi ya kutosha katika kutoa hizi huduma kulikoni maeneo tunayotumia sasa hivi ambayo yamebanana. Kwa hiyo niendelee kuiomba tena serikali kama ilivyotuahidi tushike mkono ili kusudi tuweze kuboresha hizi huduma hapa, na mwisho wa siku wananchi waweze kupata hizi huduma hapa karibu pasipo kusubiri kusafiri umbali mrefu kwenda kuzitafuta Dar es Salaam. Na hata hawa wagonjwa ambao nimewaeleza hapa waliofika hapa kutafuta hizi huduma, ni kweli wametoka sehemu mbalimbali za nchi, si Dodoma peke yake, lakini wametoka mikoa mbalimbali, na hii inaonyesha kabisa kwamba tukiziboresha hizi huduma hapa basi wananchi wataweza kuzipata kiurahisi, na basi tutakuwa na uhakika kwa kwamba hamna Mtanzania ambaye atapoteza maisha yake kwa kukosa hizi huduma. Kwa hiyo niendelee kuwaasa wadau mbalimbali ambao wataweza kushirikiana na sisi tuweze kuboresha hizi huduma. Lakini pia kama nilivyoeleza, sisi hatuko hapa kwa ajili tu ya kutoa hayo matibabu, lakini tungelipenda zaidi watu wasiugue. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa kuzingatia ili kusudi wasipate haya maradhi. Kwa mfano, mara kwa mara tumekuwa tukiwahimiza wananchi kufanya mazoezi. Hata viongozi wakuu kabisa wa nchi wamekuwa wakihimiza na kutenga siku maalum ya kufanya mazoezi, lakini kuna wakati tunajisahau, tunaacha kuzingatia hayo maelekezo. Niwaombe sana wananchi kwamba tuyazingatie haya maelekezo tunayopewa, ni kwa faida ya afya zetu, lakini pia kwa faida ya nchi yetu, kwa maana unapokuwa na wananchi wenye afya una uhakika wa uchumi kukua na mwisho wa siku taifa likasonga mbele. Lakini kuzingatia aina ya vyakula pia kumeelezwa mara nyingi, kupunguza vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta mengi. Hii na yenyewe imebainika kuwa ukitumia vyakula vya aina hiyo pia vinachangia katika wewe kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo niwakumbushe tena wananchi kuzingatia huo ushauri tunayepewa, pia kuacha uvutaji wa sigara. Tunafahamu kabisa madhara ya sigara ni pamoja na kuathiri mishipa ya damu ikiwemo mishipa hiyo ya moyo na kupelekea kupata matatizo au ugonjwa wa moyo. Matumizi ya pombe kupita kiasi, tumesikia wataalamu wakielezea mara kwa mara madhara ya pombe. Naomba niwakumbushe tena wananchi kuzingatia hayo, lakini pia kucheki afya. Tunaamini kabisa sisi kama wataalamu, tatizo likibainika mapema, ugonjwa mara nyingi huwa unatibika, lakini unapochelewa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma, ina maana ukafika wakati tatizo limeshakuwa kubwa na sugu, mwisho wake matokeo yake huwa sio mazuri. Inawezekana usiweze kutibika kabisa, au hata ukitibika basi unawezekana usipone 100%. Kwa hiyo niwashauri tena wananchi tuendelee kuwa na tabia ya kuchunguza afya. Tusisubiri kuugua ndo tuende mahospitalini. Tutenge siku hata kama ni mara moja kwa mwaka, basi fika uchunguze. Chunguza presha yako, chunguza sukari mwilini, chunguze mkojo, kuangalia protini kwenye mkojo na kadhalika, ili kusudi ujihakikishie kwamba kweli uko imara.
Kwa sababu huu ugonjwa unaingia mwilini taratibu, unapokuja kuonyesha dalili na maana umeshakomaa. Kwa hiyo tusisubiri dalili kukomaa, tuwahi ili kusudi tuweze kuepuka madhara makubwa ya ugonjwa huu. Lakini pia kwa wagonjwa ambao wamesha bainika kuwa na magonjwa haya ya moyo au magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza, basi tuzingatie maelekezo yanayopewa na wataalamu, hususan kurejea kwenye kliniki kadri wanavyopangiwa, kufuata ushauri wanaopewa na wataalamu wa afya wanayekuwepo pale, na kuzingatia utumiaji wa dawa kama imeandikiwa pasipo kutoka kwenye dawa mara kwa mara. Kwa hiyo tukiyazingatia yote haya, tunahakika kabisa kwamba jamii yetu itakuwa imara, itaimarika na hawa wagonjwa watapungua. Kwa hiyo tunalenga zaidi katika kupunguza kuliko tu kutibu. Lakini kwa walioathirika basi tusisite kufika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na tuweze kupata matibabu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Kwa majina anaitwa Godfrey Maro, ni mkurugenzi wa habari na teknolojia katika shirika la The One New Heart Tanzania. The One New Heart Tanzania ni shirika la kijamii lililosajiliwa ambalo linahakikisha matibabu ya moyo kwa watoto wa Kitanzania yanapatikana kwa urahisi na bure kabisa. Tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu sana na shirika la For Hearts and Souls kutoka nchini Marekani kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya uchunguzi pamoja na matibabu ya moyo kwa ujumla. Ikiwa leo ni siku ya moyo duniani na kauli mbiu ya mwaka huu ni kutumia moyo kwa ajili ya moyo. Use heart for every heart. The One New Heart Tanzania tunashukuru ushirikiano ambao tumepewa na hospitali ya Benjamin Mkapa, na tunawaahidi wa Tanzania kwamba tutaendelea kushirikiana na hospitali hii pamoja na taasisi nyingine za serikali katika kuhakikisha kwamba huduma ya matibabu ya moyo kwa watoto wa Kitanzania inapatikana na inakuwa ni endelevu.
Team is made up of individuals from the United States and from Canada. We had a little bit more difficulty this year getting here with travel difficulties and restrictions of supplies at the airport, but everybody's in place now. We've already done several children successfully. There's already been one discharged home. We have two more children being ready to be operated on this morning and one more tomorrow. We have very, very much enjoyed working closely with One New Heart Tanzania and with the individuals here at Benjamin Mkapa Hospital. They have been very, very helpful. The local support has been excellent. The physicians, the support staff, everybody has been great to work with. We very much enjoy our collaboration both with One New Heart and with Benjamin Mkapa Hospital.